Anayetafuta riziki kwa jasho lake, kwa kile kidogo anachokipata kwake kinamtosha. Ila kwa wewe ambaye hutafuti riziki kwa jasho lako, unaweza ukahisi wenzio anachokipata ni kidogo. Lakini mimi nimwambie, hakuna msanii wa Bongo Movie cheap, hilo la kwanza. Hata wale wachache waliokubali kuwa wao ni machipu, hakuna msanii wa Bongo Movie cheap. Ila kila msanii anatofautiana kipato. Kila msanii anatofautiana kipato. Yaani utakaponiita mimi kwenye jambo lako ni tofauti utakapomuita Mwambino kwenye jambo lako, malipo yake. Si umeelewa? Hapana, hapana. Yaani mimi hapa nitakuja kama star wa Bongo Movie, nitakuja kama mwimbaji wa Bongo Flava, nitakuja kama mtangazaji bora, lakini nitakuja kama degree holders. Sio umeelewa? Kwa hiyo Baba Levo ameshindwa kujua kuwa hakuna msanii cheap kwenye Bongo Movie, ila wapo wasanii wanatofautiana vipato. Ubaya wa Bongo Movie, wana kawaida ya kushikana mikono. Yaani ushirikiano ndio pengine ukawa unawakosa, lakini ushirikiano huo huo ndio unawapelekea miongoni mwa wasanii wanaozikana vizuri kwenye shida na raha ni Bongo Movie, kwa sababu unit, umoja. Sasa umoja mkishikana hivi, kwa mtu mwenye upeo mdogo unaweza ukasema wale manyumbu hawana akili, wanaitwa kwa shilingi 30,000, lakini nakataa. Mimi nimesafiri na timu nzima ya Bongo Movie kutoka Dar es Salaam kwenda Arusha. Kila mtu alikuwa analipwa kulingana na uwezo wake na ukubwa wake. Ila Bongo Movie wana upendo wa wao kwa wao. Sasa ule upendo wao ndio wanaufananisha na nyumbu. Mimi naweza nikamwambia ukimtoa msanii mmoja wa Bongo Movie, ukimsimamisha hapa na akakueleza kazi za kijamii alizojitolea na zimeleta impact kwa jamii, Baba Levo mpaka ataishi atakufa duniani hajai kufanya kazi moja ya msanii wa Bongo Movie ya kujitolea ya kijamii. Umenielewa vizuri? Unaelewa vizuri? Kwa hiyo kwa mindset ya haraka haraka unaweza ukasema hawa manyumbu, lakini manyumbu wanafanya kitu gani? Imagine wewe unaitwa nyumbu, lakini umetoka hapa umekwenda kulisha watoto yatima 9. Umetumia mafuta yako, umetumia gari lako, umeenda kulisha watoto yatima 9. Mbali na kuonekana nyumbu, lakini umetengeneza bondi ya wewe na wale watoto. Lakini la pili, umetengeneza kesho yako. Wewe muulize Baba Levo, kila siku anacheza kamari. Kitabu gani cha dini ile Waislamu au Wakristo imeruhusu watu kucheza kamari?
Nchi. Bora ni ile sehemu nikatulia, naona nchi imekuwa ikinisakama kwa kipindi kirefu sana. Naomba msakamo ni mkubwa sana leo. Kwa nataka ni
Okay, tugeuze kidogo. Geuka Baba Levo. Watu wanahisi labda kama Bongo Movie ndo wamekuandama.
Wameniandama na nini?
Si ile issue yako ya manyumba.
Bongo Movie nimewashauri, na kikawaida mtu kama ukimshauri, ushauri sio lazima. Ni wao wanaweza wakaamua kama ushauri wangu wauchukue au waachane nao, au sio bwana? Mimi nimewashauri na nitaendelea kuwashauri. Lengo ni kwamba nataka kuwaona Bongo Movie wakibadilika kutoka kwenye mambo ambayo wanayafanya, ambao wanaenda kama ni tunasema wanajirundika sehemu moja, wanapata riski kidogo. Nataka kuona wakiwa wanafanya kazi wanapata riski kubwa. Kuna tua kubwa za serikali wanafanya, wanashiriki mambo makubwa ya serikali. It's very nice. Lakini sasa mimi najua kwa mfano huwezi kusema walivyoenda Royal Tour baadhi yao wakawa wanalala wawili wawili. Haiwezekani tour ya serikali iwapeleke watu afu iseme walale wawili wawili. Serikali haiwezekani. Kwa hiyo kuna mtu alichukua hela za wao kulala alafu akala akaenda akawalundika wawili wawili.
Walikuwa shilingi ngapi?
Sasa ukikaa nao wewe waulize, naomba maswali ambayo wanatakiwa kujibu wao muwaulize wao moja kwa moja. Lakini kingine, kuna sehemu unajikuta sisi wasanii wa Bongo Flava tumetengeneza mazingira ambayo tutalipwa. Sawa, kwa mfano una kadiri kako, labda unaenda kulipwa milioni 10 au 15 labda wiki ijayo. Kabla hazijaisha siku tatu tayari Bongo Movie washafika pale, wamejitolea kwenye hiyo kazi. Kwa hiyo unakosa hela, wenyewe wanaenda kujitolea vitu ambavyo sehemu unaweza kupata fedha. Sasa kitu pekee ambacho nataka niwaambie, tutapambana nao mpaka wabadilike ili soko letu lipande. Soko la mziki, soko la movie lipande, lazima tupambane nao. Lakini safari hii na usafiri sisafiri kwa sababu ya wao. Nimeona tu kwamba ya Misukosuko katika mambo yangu ya sanaa na vitu kama vinataka kwenda Dubai kwa ajili ya kwenda kupumzisha nafsi na mwili pale Dubai, na nitatoa siri zote za pale Dubai. Watu wamekuwa wanaenda pale kubusu dolphin. Unajua bei ya dolphin kubusu? Hawasemi, yani wameweka ni siri. Naenda kuitoa hiyo siri kuwaambia kumbusu dolphin ni shilingi ngapi. Watu wanaendaga pale mwewe anaweka mkono hivi, mwewe anafika anatua. Wewe unajua bei?
Hatujui.
Haujui. Naenda kutoa hiyo siri kwa sababu ina watu inabidi wajue siri za zilizopo pale Dubai. Kwa sababu kutangaza pia vivutio vya Dubai. Yaani niko upande wa mfalme. Lakini walionipeleka ni hawa hapa wanaitwa Magic Builders International.
Magic, hebu weka vizuri tuione.
Magic hii hapa.
Weka vizuri tuione. Magic Builders International akina nani?
Hii hapa. Hawa ni white skin. Hii ni white skin all put. Hawa watu walionipeleka wanaitwa Magic Builders International.
Kidogo, yeah.
Wamesema Baba Levo, wewe umekuwa ambassador wetu kwa kipindi kikubwa, umekuwa ambassador tangu sisi tukiwa tuna duka. Sasa bwana, yani mbele duka, nyuma go down. Lakini this time tuna kiwanda. Kwa hiyo sisi wewe kama ambassador wetu tunakupa nafasi uchague nchi yoyote ambayo utaenda kwa ajili ya kwenda kuenjoy. Wamesema nchi tatu. Kwa hapa naanza naenda kupumzika.
Au unaachwa hapo bado?
We, nani? Afu hii tabia kuja kunihoji muda wa kwenda wa departure. Niko na departure.